Kwa jina naitwa Mariam Nasoro Kisangi. Mimi ni mbunge wa jimbo la Temeke na leo hapa nimekuja kwenye kata hii ya Keko kutoa neno la shukurani kwa wananchi wa kata hii ya Keko kwa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi, nikianzia ngazi ya mimi mbunge, lakini na mheshimiwa diwani wangu. Lakini kubwa zaidi lililonileta leo na kunifurahisha, kata hii ilitoa kura za kishindo kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikiwa kama mgombea nilipita kwenye kata hii mitaa yote mitano na nilichukua changamoto zote. Ziko changamoto ambazo nitazipeleka halmashauri na ziko changamoto ambazo nitazipeleka serikali kuu. Lakini kuna changamoto nyingine ikiwa vivuko vya ngazi na nini, mimi kama mbunge kwa kushirikiana na diwani wangu, ambazo zinahitaji labda mifuko 20, 30, 10 ili kutengeneza kurekebisha ngazi hizo, tutaanza kuzifanya, na ziara rasmi ya kutembelea maeneo hayo yenye changamoto ndogo ndogo tutaianza kesho na mheshimiwa diwani wangu wa kata. Swala la mikopo, ukichukulia kwamba katika miongoni mambo ambayo ameahidi Mheshimiwa Rais wetu ni pamoja kuongezea fungu lile la mikopo ya kina mama. Nina imani kwa kuongezewa fungu lile ambalo ataliongezea katika kila halmashauri zote za Tanzania, basi zile zitaongeza. Lakini sisi kama mbunge na diwani tulisikia kilio cha kina mama, bado wanayo changamoto wa kutoelewa mfumo ule unakuwaje. Sisi kama viongozi tuliochaguliwa, kazi yetu ni kutoa maoni na mapendekezo kwa serikali, mfumo gani sahihi ambao unaweza ukawakusanya kina mama wengi, vijana wengi. Vijana ni changamoto, iwapo watapata hiyo mikopo kwa unafuu, basi tutakuwa tumepunguza tatizo kubwa la ajira katika jimbo letu la Temeke.
Jambo la kwanza tumekuja kwa mkutano huu kwamba Keko hii tangu imeanza madiwani wote waliopita hawakuwahi kushukuru wajumbe, wapiga kura, lengo kuwachagua viongozi. Nikasema nilipopita kuomba kura nilipata hizo changamoto nyingi sana, na nikasema kwamba mkichaguliwa, walisema kwamba wananchi mkichaguliwa tutarudi tena kwa shukuru. Nikaahidi nikasema mkinichagua nitarudi tena kwenu kuja kwa shukuru. Na niliahidi kipindi kile kwamba kila tawi, kwa sababu Keko kuna matawi matano, kila tawi nitaenda kutoa mchele na ng'ombe mmoja. Nikasema itakuwa sio vema kwamba wale sehemu tofauti tofauti. Nikaanzisha hii kwamba tuwaite kwa pamoja mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuwashukuru kwa pamoja, tuweze kula kwa pamoja na tuweze kufurahi kwa pamoja. Jambo la msingi, Keko wananidai kwamba tuwaletee maendeleo, na hii Keko kwamba ni karibu na mjini, lakini miundombinu ya barabara sio mizuri, miundombinu kuhusu mashuleni sio mzuri, lakini mimi na hakika kushirikiana na wananchi tutaijenga Keko, ili Keko itakuwa salama, itakuwa na miundombinu mizuri ya barabara na Keko yenye furaha na yenye mfano.
Kwa jina naitwa Pantaleo Valentine Banzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Keko. Leo ni siku ambayo mbunge wetu pamoja na diwani wamekuja kuwashukuru wananchi kwa nafasi ambayo wamepata baada ya uchaguzi. Kwani wakati wa uchaguzi walipita kuomba kura, lakini baada ya kupata ile nafasi ni vyema kuwashukuru wale ambao wamekupa ile nafasi. Kwa hiyo leo ni siku rasmi ambayo diwani wa kata ya Keko akiungana na madiwani wa kata nyingine wakiwa pamoja na mbunge kwa wilaya nzima ya Temeke wameanzia leo uzinduzi kwenye kata ya Keko kuja kuwashukuru wale wapiga kura ambao wamewathamini. Nia pia kuwaelekeza kwamba wao wapo pamoja na kila jambo watakao watuma wao watakwenda kufanya kazi. Ndio maana diwani ameongozana na mbunge. Mbunge kazi yake bungeni ni kusikia matatizo ya wananchi ili aweze kupeleka bungeni. Lakini diwani ni kutekeleza majukumu machache ambayo yapo kwa wananchi, wapiga kura na wasiopiga kura, kwa wananchi kwa ujumla, ili mradi kero zao ndogo ndogo na matatizo madogo madogo yaweze kufika watakapofika, ili yaweze kutekelezeka.